Siamini kama niko Shumba au Micheweni au Maziwa Ng'ombe. Siwezi kuamini kabisa. Nahisi kama ni ndoto. Na sifikiri kama wenyewe watu wa Micheweni, Shumba na Kimbuyuni wakangeweza kama kuna siku itatokea barabara kama hii. Sifikiri kabisa, ni ndoto kwa kweli. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais tumuunge mkono tu. Tumuunge mkono.
Kwa hiyo pale unaposema Dr. Mwinyi mitano tena, wananchi bado hawajakosea kwa kuzungumza.
Nikwambie ndugu mtangazaji, kwa wilaya ya Micheweni, Shumba, Kimbuyuni, Maziwa Ng'ombe, kama hawataichagua CCM wamefeli sana. Nakwambia hivyo kama kaimu katibu mkuu wa UDP Tanzania, kwa sababu nimeona uhalisia Mheshimiwa Rais ana dhamira gani ya kuwakomboa wa Zanzibar.
Okay. Na unaona barabara hizi ambazo Dr. Mwinyi tayari amezitengeneza, umeona kwamba ni barabara ambazo zilikuwa ni za zamani kabisa. Kwa mfano wakati wa kampeni pale kuna mwananchi mmoja wa kijiji cha Kiuyu hata akazungumza pale mbele ya wakati huo alikuwa mgombea Rais Dr. Mwinyi kwamba amesema, akamwambia na wewe sema ili tukuike kwenye orodha, kwa sababu ni jambo la ndoto kuonekana barabara hii itajengwa. Sasa Dr. Mwinyi amekwenda kuijenga barabara na sasa ona baada ya dakika 50 watu wanatumia dakika 5. Unalizungumziaje hili sasa kwamba sasa miundombinu imekuja kwa wakati kila sehemu?
Na narudia tena ndugu mtangazaji, kama hawatomshukuru Dr. Mwinyi watu wa wilaya ya Micheweni kwa hichi ambacho kakifanya, nirudie tena, ni ndoto na lazima tuwaunge mkono, tumuunge mkono sana Dr. Mwinyi kwa sababu ni maendeleo makubwa sana ambayo kayafanya na ni fedha nyingi sana imetumika kwa ajili ya wananchi wake. Kwa hiyo maendeleo kama haya ndio ambayo tunayahitaji tuyaone katika nchi yetu kila mahala. Leo tumeyakuta wilaya ya Micheweni, tuyakute wilaya ya Wete, tuyakute wilaya ya Mkoani, tuyakute Makangale na sehemu nyingine. Na hivi ninavyokuambia kuna anataka kujenga majumba sasa ya wananchi kila wilaya. Kuna mpango wa kujenga majumba. Kwa hiyo ni mambo ya maendeleo. Na nirudie tena, wala sishawishi wala sifanyi kampeni, lakini kwa hichi ambacho amekifanya Dr. Mwinyi au Chama cha Mapinduzi, mimi nikwambie mitano tena. Binafsi namuunga mkono.
Kwa hiyo mitano tena ni jambo ambalo ni la kuwa kila mtu au kila mwananchi, kila mtu ambaye yupo katika masuala haya, kwa sababu tukisema mitano tena ni kwa kuwa kila mmoja aone, kwa sababu ili kitu ambacho kimefanywa ni Dr. Mwinyi ni kitu ambacho kina mwelekeo na mfano na kuona kwamba tukimpa tena mitano, Zanzibar itakuwa ni nchi ambayo marehemu Maalim Seif aliyosema ni Singapore ndio inakuwa Zanzibar sasa, kwa sababu haijamaliza hii miaka yake, basi inaonekana sasa Singapore tayari, kwa sababu mtu ulikuwa unamwambia aje apeleke abiria Kiuyu, Maziwa Ng'ombe au Micheweni, alikuwa anaona shida. Sasa hivi kila mmoja anataka apeleke abiria Kiuyu na Maziwa Ng'ombe kwa sababu miundombinu imekuwa vizuri. Na kesho ni siku ambayo Dr. Mwinyi anakuja kuzizindua barabara hizi ambazo zipo katika maeneo haya. Unafikiria naibu, sasa hivi uchumi wa watu wa Maziwa Ng'ombe, Kiuyu, Mbuyuni, Shumba mjini utakuwa kwa kiasi gani?
Uchumi utakuwa kwa hali ya juu kabisa. Moja, kuna wepesi hata wa mafuta kutumia vyombo, hata nauli zitapungua. Kwa hiyo maendeleo haya ndio ambayo tulikuwa tunayatamani. Hata Maalim Seif alizungumza kama tunahitaji kuwa Singapore. Kwa hiyo Maalim Seif hayupo, lakini zile kauli zake Dr. Mwinyi sasa anaziendeleza. Hii ndio Singapore ambayo tunaitaka. Kwa sababu hata ukienda huko Ulaya, sisi tumekwenda tumeona mabarabara ni kama hivi. Miji inapendeza kwa mabarabara, maendeleo yanapatikana kwa mabarabara. Lakini vyombo vyetu pia ambavyo tunalipia serikalini, kama ingekuwa barabara na mashimo, ingekuwa kila siku tunatengeneza vyombo. Lakini leo unaingia kwenye barabara ya Micheweni kwenda Maziwa Ng'ombe na Shumba, ni sekunde tu umerudi tayari. Kwa hiyo ni hatua moja kubwa sana. Na mimi niseme kwa hichi ambacho Dr. Mwinyi kakifanya, wala simfanyii kampeni, lakini leo iangalie Kimbuyuni, iangalie Maziwa Ng'ombe, iangalie Shumba na sehemu nyingine, iko vizuri. Yaani huwezi kuamini kwamba hii ni Micheweni kwa sasa. Labda unafikiri kama labda uko Ulaya vile na sehemu nyingine, lakini tunamuomba Dr. Mwinyi apewe tena mitano tena. Kwa nini?
Tunamuomba kwamba Wazanzibari wamchague kwa sababu moja tu, kuna malengo yake atakuwa mwaka mmoja unaobaki haujakamilika. Kwa hiyo tumpe tena mitano amalizie malengo yake ili akamilishe malengo yake kwa Wazanzibari. Na ndio maana
Na naibu, unafikiria ni kitu gani hasa na huyu Rais Dr. Mwinyi kufanya hivi, kwa sababu au ni vile alivyolelewa na mzee? Kwa sababu marais wengi wamepita na mambo yalikuwa yapo, lakini tofauti hivi. Mmoja leo amesema kwamba alivyofika Maziwa Ng'ombe alifikiria yupo Nairobi, kwa sababu Afrika yetu watu wanakimbilia wanasema Nairobi ndio sehemu ya nzuri kuliko nini, lakini alipofika Maziwa Ng'ombe akasema yupo Nairobi. Unafikiria sasa utu wake wa Rais Dr. Mwinyi ndio uliosababisha afanye haya ambayo anayafanya katika nchi hii?
Dr. Mwinyi kwanza kalelewa ni viongozi wengi, kapata maarifa mengi, kapata wanasiasa wengi ambao wamekaa nao kwa muda mrefu. Hata wakati anataka kuchaguliwa Dodoma, ulimsikia na Dr. Magufuli ambavyo alikuwa alimpendekeza kuwa makamu wa rais wa jamhuri, na akasema kama Samia angekuwa si mwanamke basi angekuwa makamu wangu ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Alizungumza ukweli. Kwa hiyo walimuona muda mrefu kwamba ni kiongozi ambaye anafaa kuongoza. Kwa hiyo haya ambayo anayafanya yake muda mrefu katika kichwa chake, na kwa sababu amelelewa na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, huyu ni mtoto wake. Tukimchukua muda mrefu babake kwa madaraka, kwa hiyo alikuwa anaona hali halisi, babake alikuwa anaongoza vipi na anafanya vipi, anawasaidia vipi wananchi. Kwa hiyo bado yuko kwenye malezi yale yale ya wazee wake na uongozi ambao amepita. Kwa hiyo haya yote haya niseme kwamba dhamira ya Dr. Mwinyi ni kubwa kushinda hivi ambavyo mmeona Micheweni leo.
Na rais mzee wetu marehemu ndiye aliyekuja na neno nzuri sana, kwa sababu alianza kufungua Tanzania na kuwapa watu wafanye kile ambacho kitaweza kuitangaza nchi yetu na kuiletea mafanikio. Kwa hivyo na Dr. Mwinyi amefuata nyayo za mzee kuona kwamba na yeye lazima aike alama katika taifa hili. Na juzi nimesikia kwenye kauli yake akasema kwamba ili uwe kiongozi mzuri lazima uweke alama. Barabara hii ya Maziwa Ng'ombe watu wataitumia takriban miaka 100 inayokuja, na kila mmoja atauliza nani ametengeneza? Dr. Mwinyi. Kwa hivyo unazungumziaje naibu, ikiwa na wewe ni chama cha upinzani? Tukisema mitano tena tunaona tumeanza kuleta faida kwa sababu mwenyewe tumeyaona wenyewe, na sasa tukisema mitano tena ndo tunataka sasa nchi iwe Singapore vizuri kabisa.
Kwanza anastahiki kuwa kuchaguliwa mitano tena, kwa sababu aliyoyafanya katika nchi yetu ya Zanzibar ni ushawishi tosha kwamba wananchi wamchague, na sifikirii kwamba atakuja kiongozi yoyote afanye kuliko yeye makubwa ambayo kayafanya, watu wamchague. Sifikirii, kwa sababu hii ni sera peke yake ya kuchaguliwa. Hakuna sera nyingine ambayo utawafanyia wananchi, kwa sababu wananchi wameridhika kabisa. Leo maziwa ng'ombe unaikuta Micheweni, unaikuta uhalisia umebadilika. Unaikuta Micheweni kama uko Bombay. Huwezi kuamini kama uko Micheweni. Yaani hapa nilipo, huwezi kuamini kama niko Shumba. Hata ukimkuta mtu wa kawaida tu anapita, unakuta jamaa na baskeli wana enjoy kabisa. Ni Dr. Mwinyi. Kwa hiyo iko haja ya kumpa tena mitano ili kuimaliza yale malengo yake alionayo, aliyoyapanga. Kwa sababu muda unaobaki ni mdogo sana. Tuna mwaka mmoja na uchaguzi. Naamini kaamua kuyafanya makubwa kwa Wazanzibari. Kwa hiyo nawashawishi wote wa Zanzibar kwamba tumalizie miaka mitano tena ili afikishe yale malengo yake kuiona Zanzibar kama Singapore. Na maneno haya sio yetu sisi, mimi na wewe ndugu mtangazaji. Maalim Seif alitamani Zanzibar iwe Singapore. Kwa hiyo kama alitamani, Dr. Mwinyi ana uchungu na Zanzibar, ana uchungu na Wazanzibari, na inamkera yeye binafsi kutembea nchi za watu akazikuta ziko vizuri, lakini kuja Zanzibar hamna kitu. Kwa hiyo haya ndio mazao.